Asante kwa dakika 3.
Ujumla, mbele yenu tunaye Tinu Mwanza, anataka wasalimie wa Tanzania na wanakisesa mlio hapa. Mheshimiwa, karibu.
Ndugu zangu, nipende kutambua uwepo wa waandishi wa habari. Naona hapo Star TV, ongereni sana. Ndugu zangu wananchi, naona kule madiwani, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kise oi. Ndugu zangu, pamoja na wanakisesa wote, tusimame angalau sekunde 30 tumuombee baba yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kisesa ndani ya nafsi yangu ameniambia yuko salama kweli kweli. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, wanakisesa wote na Watanzania wote kwa ujumla, mimi kwa kweli nilimpenda sana Mheshimiwa Luhaga Mpina, na ndiyo maana hata kipindi niko madarakani niliweza kuongea baadhi ya mambo kumhusu Luhaga Mpina kama ifuatavyo. Ndugu zangu, kipindi nilikuwa Ukerewe, ninawakumbusha, niliweza kuwaambia ndugu zangu wana Ukerewe, kuna matatizo mengi kweli kweli. Matatizo mojawapo ni vivuko. Tulijaribu kuleta meli hapa Ukerewe, lakini wakaifanyia janja janja. Lakini nimeamua kuwaletea kichaa kama mimi, Mheshimiwa Luhaga Joelson, ape kazi kweli kweli. Ninajua mnaweza mka. Nashukuru pato la taifa. Kisesa oye! Kipindi nilikuwa bungeni niliweza kumwambia Spika, ndugu zangu, Mheshimiwa Spika, tunaye Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, waziri anayechapa kazi kweli kweli. Sasa hivi mpaka anatembea na rula kwenye migahawa kupima samaki. Mpina oye! Oye! Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani, karibuni sana Mwanza pale St. Augustine University of Tanzania. Mheshimiwa Diwani wa viti maalum, karibu sana Mheshimiwa, nashukuru sana. Ndugu zangu, hapa Kisesa ninafahamu kuna matatizo mengi sana. Nashukuru sana diwani mwenyeji. Hapa Kisesa kuna matatizo mengi sana. Sasa kwa dakika moja niweze kuruhusu kama anaweza akawepo mtu mwenye changamoto aweze kupita hapa tumsaidie. Wewe bodyguard wangu mmoja, hebu nenda umpokee huyo kaka. Mpelekee mic, mpelekee mic aeleze changamoto. Lazima tutatue matatizo ya Watanzania direct.
Kisesa oye! Mpatie mic, usimzuie. Huyu ni Mtanzania masikini na alitoa muda wake akanipatia kura yake. Matatizo haya yote. Kisesa oye! Una shida gani baba?
Baba, mimi naonewa baba. Shamba langu na nimeripoti mpaka kwa RPC. Lakini mpaka nilienda mpaka kwa DC, lakini mpaka hivi sasa hakuna chochote kinachoendelea.
Ulienda hadi kwa DC?
Wananiambia mara mafaili yamepotea. Kweli wamenidhulumu shamba, wamenibomolea banda langu.
Wamekudhulumu shamba. Umemaliza. Ninamuomba hapa RPC.
Naomba unisaidie baba, naomba unisaidie baba.
RPC yuko wapi? RPC. Au RPC hayupo? Hebu mpatie mic RPC hapo utueleze. Mpatie mic tuokoe muda. Watanzania wengi wanahitaji kutatuliwa shida. RPC, kesi ya huyu kaka unaifahamu?
Ndiyo Mheshimiwa Rais, kesi yake ilifika polisi
Ndio.
potea.
Yaani faili la Mtanzania masikini linapotea. Mbona wewe cheti chako cha form 4 hakijapotea? DC, ulifika hadi kwa DC? DC yuko wapi? Mpatie mic DC hapo.
Mheshimiwa, nipo hapa mheshimiwa.
Najua upo kwani sikukuona. Kesi ya huyu unaifahamu?
Ni kweli mheshimiwa, kipindi analeta nanili mashtaka, mtoto wangu alikuwa amepiga simu, nikaenda kumfuatilia mtoto wangu, nikawa nimeachana na swala la na nikasema kwamba nikirudi
Sasa nenda ukawe DC huko kwa mtoto wako. Hatuwezi tukawa na viongozi wa namna hii. Tutajenga hili taifa la hivi mpaka lini ndugu zangu? Tunahitaji watu wanaojitambua. Kuanzia leo DC na RPC hamna kazi. Kama mnaweza mkalime hata nyanya. Sasa hebu mpatie mic huyu baba hapa, Mtanzania masikini, mmempa ulema lakini bado mnashindwa kumsaidia. Na wengine mlipewa kura, sijui mkipata madaraka mnakuwa watu wa namna gani? Ndugu zangu mapadiri, mashehe, wachungaji, mkawaombee, hizi ni laana. Sasa hebu pamoja nina viongozi wangu hapa, muweze kumchangia RPC, mchangie shilingi 200,000 huyu, pamoja na DC mpatie 200,000, na viongozi wote mlioambatana huku.
Asante sana baba, nashukuru sana baba.
Na mimi hapa nitatoa shilingi milioni 5 angalau hata upeleke watoto shule.
Asante sana.
Kisesa oye! Na bodyguard wangu hapa nyuma, na wewe hebu nenda ukamchangie huyo Mtanzania masikini. Nenda ukamchangie chochote.
Asante sana baba.
Kisesa oye! Na Luhaga Mpina yuko hapa. Na wewe karibu uje umchangie Mtanzania aweze kwenda kurudisha shamba lake. Kisesa. Ndugu zangu, huo muda tunamleta ya zawadi. Sisi kama vijana ambao tunatambua mchango wake katika kulijenga taifa, ni lazima tuangalie ni namna gani tunaweza tukampatia moyo na sapoti. Mheshimiwa Katiba itakapofika 2025, Mheshimiwa, kama itakupendeza, njoo utupiganie Watanzania wote kwa ujumla kwa tiketi ya urais, sio tena ubunge, kwa sababu huduma kama hiyo unaowasaidia wanakisesa ni watu wengi wanahitaji Tanzania. Hivi vitabu vya sheria maisha marefu. Mimi ninakumbuka Kuna mtu mmoja anaitwa Marcus Garvey, alikuwa ni mpigania uhuru wa watu weusi nchini Marekani. Mwaka 1959 aliwahi kusema, "It is better to die free than to live as a slave." Pamoja kuna mtu anaitwa Marcus, anaitwa Martin Luther, aliwahi kusema, "If you can't fly, run. If you can't work, crawl, but by all means just make moving." Na kuombea sana Mheshimiwa Luhaga Mpina, Mungu akutangulie, akuongoze. Kule Chuo Kikuu cha Sauti mimi nipo kwa ajili yako. Tunaendelea kufanya kazi na mwaka kesho tutakuwa pamoja Mheshimiwa. Mungu akutangulie sana. Niwashukuru ndugu zangu wana Kisesa na Watanzania wote kwa ujumla. Mungu awatangulie. Karibuni sana Mwanza, karibuni sana, karibuni sana. Nimeona kuna ndugu zangu wasanii wanacheza vizuri kweli kweli.
Asante vijana wa St. Agustini. Asante vijana wa chuo cha St. Agustini. Ubarikiwe sana. Kazi nzuri sana. Huyo alikuwa, mmenikumbusha mbali, nilikuwepo miaka 5 St. Agustini kama waziri wa burudani chini ya Sautiso. Safi kabisa. Sasa naomba kwa dakika moja wote tusimame, tusimame, tusimame wote. Alafu kina mama wote naomba mpige makofi na vigelegele, wakati kina baba mkipiga miluzi. Nitahesabu mpaka 3 ili kusudi tuweze kumleta mzalendo jemedali wa Trabu na Tranti, watu wa kuchekesha. Naomba sasa tunasimama wote. Kama uko nyuma huko unapiga hatua mbele, nitahesabu mpaka 3, unasema Mpina oye, kina mama mtapiga makofi. Mambo mengi sana. Sasa naomba wote kina mama nitahesabu mpaka 3, mtapiga vigelegele, kina baba na vijana mnapiga miluzi. Kina mama 1, 2, 3. Luhaga Mpina oye! Vijana miluzi, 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 miluzi. Sasa naomba tusogee, naomba tusogee. Mlioko kule mbali naomba tusogee hapa karibu. Haya mambo DJ, walete, walete. Sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu. Naomba tusogee karibu. Tunaenda kumleta kiongozi hodari. Tunaenda kumleta shujaa wa watu. Tunaenda kumleta mpigania Luhaga Mpina. Kwenye matenti sogea, kwenye matenti sogea. Wako kwenye matenti sogea. Medali Luhaga Mpina jemedali. Safi kabisa. Namna hiyo watu walio kwenye matenti, twende namna hiyo, twende namna hiyo, twende namna hiyo. DJ, DJ, abo mleko matenti egela gi obono numdigwa kwegela bihe. Matenti jua limeshapungua, tusogee tukamlete jemedali anayeipigania Tanzania, anayewapigania wana Kisesa. Naomba wote tupunge mikono juu. Naomba tufanye mtu tunamleta. Weka baraka, weka baraka, weka baraka jemedali. Mheshimiwa, karibu kuja kuzungumza na nchi. Weka baraka, nyosha mikono juu. Mwaga baraka, mwaga baraka, mwaga baraka. Mwaga baraka kwa mheshimiwa. Mwaga baraka, mwaga baraka kwa mheshimiwa. Mwaga baraka, mwaga baraka. Mwaga baraka mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu kuongea. Asante. Karibu kuongea na Wasesa, lakini na Watanzania wote kwa sababu yote iko live. Karibu sana.
Kisesa oye! Kisesa oye! Mwadela bamayo mlemhola kumhola mamile momhola baba.
Lumbulane mwagoko mlemala. Ndugu zangu, nimewaona hapa viongozi wetu wa dini, wachungaji, mashehe wetu,